Watazamaji wangu wa hichi kituo popote mlipo, karibu ili niwapashe. Wananchi wa kaunti ya Kisumu waliamua kuwachunga Edwin Sifuna, Babu Owino, James Orengo na kikosi kizima cha Linda Mwananchi. Yeyote mwenye alikuwa anataka kuleta ujinga, wananchi wa Kisumu wangemtandika, wangemkimbiza, wangemfanyia chochote ili mradi tu kuchunga Sifuna, kuchunga Babu Owino, kuchunga James Orengo. Na kutoka kwa ule mkutano wa Kisumu wa timu Linda Mwananchi, kuna kitendo ambacho kiliweza kutendeka pale. Wananchi wengi walijitokeza kumlaki Sifuna, kumlaki Babu Owino. Kitu ambacho ninajua kimeweza kushtua serikali. Wengi wa wale wabunge ambao wanasema kwamba wako kwenye mrengo wa timu Linda Ground hawakuamini kile ambacho kilitendeka. And I'm 100% sure wanajutia kumuondoa Edwin Sifuna madarakani.
Sema mtatuangamiza hapa Kondele. Kumbe nyinyi ni marafiki zetu bwana. Mujipigie makofi. Mujipigie makofi. Sisi tunawajua watu wa Kisumu, nyinyi ni wapenda demokrasia. Mtu akuja aseme yake aende, mwingine akuja aseme yake, si ndio? Na mimi nataka nishukuru watu wa Kisumu. Huu ni mwaka wangu wa 9 nikuwa katibu wenu mkuu wa chama cha ODM. Asanteni kwa support ambayo mmenipatia hii miaka yote, na mimi nawahakikishia sitawaangusha. Nataka nichukue fursa hii niwashukuru kwa sababu baada ya kitu ilifanyikia Osotsi, ni nyinyi watu wa Kisumu ambayo mliambia polisi wale wakora ambao walipiga mheshimiwa Osotsi. Kwa sababu tuko na rally hapa mbele, nataka niseme asanteni sana watu wa Kondele. Mungu anawapenda na sisi tunawapenda, hatutawaangusha. Hapa Kisumu ndio wanatuambia ati kuna kura ya Kasongo hapa. Ngoja nione, ngoja nione, wacha niangalie. Kura ya Kasongo iko pale. Hapa kuna kura ya Kasongo, hapa kuna kura ya Kasongo, huku kuna kura ya Kasongo. Mnasemaje Kisumu? Kisumu, William Ruto, William Ruto na broad base yake. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Kwa sababu kuondolewa kwa Edwin Sifuna madarakani kama Secretary General wa chama cha ODM na wakamuleta Madam mwenye anajiita Catherine Omanyo, ndicho kiliweza kuzaa mpasuko zaidi ndani ya chama. Unajua Sifuna alikuwa na wakataza haya mambo ya kusema kwamba Kasongo tuta msubiri kwanza atekeleze, amalize zile 10 point agenda. Akishamaliza basi mambo mengine yatafuata. Lakini Gladys Wanga, Junet Mohamed wakaona kwamba huyu Sifuna atawazuia wasiendelee kumkamua William Ruto awapee pesa, wakamfukuza. Sasa hivi nimeona mpaka Robert Alai wanajutia kwa nini ODM waliweza kumuondoa Edwin Sifuna madarakani. Lakini kitu kimoja tu Kiliweza kunifurahisha kutoka kaunti ya Kisumu. Kisumu waliamua kuchunga Sifuna. Kisumu waliamua kulinda Babu. Kisumu walitangaza vita na wale majambazi ambao walikuwa wamelipwa ili kusambaratisha mkutano wa Sifuna usifanyike. Kuna vijana ambao walikuwa wamepewa kazi kuwarusha Sifuna mawe, kuhakikisha kwamba Babu Owino anatoka Kisumu akiwa amevunjwa. Niliona wengine wakimuita Babu Owino kwamba yeye ni Muhindi, yeye si Mjaluo. Sasa wananchi walisema kwamba leta ujinga muone. Kuna goons ambao waliweza kukamatwa walipokuwa wanajaribu kufanya upuzi, na hawa goons waliletwa na pikipiki. Sasa wananchi wakakimbiza wale goons. Goons wakaona kwamba pikipiki imekuwa cornered. Kwa nini? Kwa sababu watu walikuwa wengi. Sasa ile pikipiki haingepita, ikabidi wakaacha pikipiki hapo, pikipiki mbili, wakaanza kukimbia kutumia mguu ili waweze kuokoa maisha yao. Zile pikipiki zikakamatwa, watu wakazichoma. Kwa nini? Kwa kiberiti.
Magoons wamefuata convoy ya wakina Babu hapa na wakachapa gari moja na mawe, na hao magoons wamevamiwa pikipiki yao, bodaboda zao mbili hapa ndio hizo zimechomwa. If you can see, bodaboda yao magoons hapa zimechomwa. Walikuwa hired wakafuata convoy ya Linda Mwananchi, wakavamia gari moja wakapasua, nao pia bodaboda zao zimechomwa hapa. Hapa ni Nyalenda, Kisumu City, mahali Babu Owino amelelewa. Na vijana wa Kisumu wamesema Babu hawezi atakiwa kwao nyumbani. Na ukiona hapa nyuma wanasema ni one term.
Sasa wacha niweze kukuuliza mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji ambao unanitazama. Hii hasira ambayo wananchi wako nayo, wanachoma pikipiki jinsi hii. Hii hasira ambayo wananchi wako nayo, wanachoma pikipiki ya 100 and plus thousand. Unafikiri wakikupata au wangemkamata au wangewakamata hawa goons kwa mkono, wangewasamea? Niambie tu, unafikiri wangewasamea? Wangewatandika hadi hata kuvunja miguu. Na mimi ninakuuliza kijana mwenzangu, unalipwa 1000 uende kufanya vurugu, na unaenda kufanya vurugu, umelipwa 1000, unaamua kuchukua pikipiki maybe ni yako ya 100 and plus thousand, au umeajiriwa na mtu ufanyie bodaboda yake kazi, maybe anakulipa per day, per week or per month. Sasa umepeleka pikipiki ya mtu imeenda imechomwa, utatoa wapi pesa ulipe? Atakana kwamba pikipiki ni yako, utakuwa umeenda hasara. Umelipwa 1000, umeenda kupoteza kitu cha 100,000. Pikipiki ni ya wenyewe, umeitumia kufanya uhalifu, imechomwa, utauza shamba uweze kununua pikipiki ya wenyewe? Sometimes before tufanye kitu, wacha tuweze kuona repercussions, madhara yake ni yepi. Kutoka kwa mkutano wa Kisumu wa Linda Mwananchi ambayo inaongozwa naye Sifuna. Number 1, Babu Owino mwenye wamekuwa wakidharau, mwenye wamekuwa wakifukuza akina Oburu. Babu amemanage ku take over Nyanza, Luo Nyanza. Babu now is like the new kingpin of Luo Nyanza. Number 2, kitu ambacho nimeweza kunotice ni hichi. Itabidi team Linda Ground yake Oburu Odinga, Gladys Wanga, Junet Mohamed warudi kwenye meza, wajitathmini, wajiangalie. Kwa nini? Haiwezekani mamilioni ya wananchi wa Kisumu, Kondele wanajitokeza, Wanamlaki Sifuna, Babu, Orengo kwa wingi, ambao akina Orengo, yaani akina Oburu wametumia muda mwingi kuharibia jina, lakini wao akina Oburu wakienda Kisumu hawawezi attract umati mkubwa wa wananchi bila ya kutoa pesa. Ukitaka kujua kwamba ule mrengo wa Oburu huwa wanalipwa pesa, lazima wawapee tisheti za ODM, kofia za ODM na skafu ya ODM. Lakini hii timu ya Sifuna ilikuwa ni organic, yani organic crowd. Hakuna mwenye alikuwa mobilized. Sifuna tu walitoka kwa barabara upande wa Kisumu wakawafuata watu au watu wakawafuata. Na Sifuna na mrengo wake hii leo ndio wameweza kuwahakikishia wananchi kwamba wako na wafuasi. By the way, and by the way, let me tell you, the momentum is going to increase. Why? Angalia kipindi ambapo walianza mambo ya timu Linda Mwananchi upande wa Vihiga, Busia, wakaenda Nairobi, Githurai, wakaenda Kajiado, wakaenda sehemu zingine Mombasa, ndio wamekuja Kisumu, wameattract watu wengi. Trust me, mahala ambapo Sifuna wataenda tena, the next stop, the momentum is going to increase and it is not going to decrease. It is going to increase. They are going to attract the large crowd. Sijui kama unanielewa mpenzi mtazamaji. Yaani ni kitu cha kushangaza, serikali inatumia pesa kununua wananchi wanaenda kwenye mikutano yao, kipindi ambapo akina Orengo, akina Sifuna, akina Babu wanavutia umati wa wananchi wanakuja kwenye mikutano bure bila hata kuwalipa. Kwa hivyo vijana wenzangu, ni vizuri unajua kushauri kijana. Vijana wenzangu, akina wazazi wangu ambao mnanitazama, usikubali kutumika kwa sababu ya kiongozi. Eti kiongozi ambaye yuko mamlakani amekupea 100 au 1000, amekutuma na pikipiki yako uende kuharibu mikutano. Pikipiki yako itachomwa na wewe utapata hasara. Sijui wazo lako ni lipi?